Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako, tunaokukusanyia habari za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania mpaka mipakani mwa nchi ya Tanzania, na kukujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media ili upate kuenjoy. Lakini nami ni kusihi tu, kabla hujafanya chochote, uweze kuweza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uweze kufikiwa na habari zetu kiurahisi kabisa. Lakini nami sitaki kuchosha wala kupoteza muda wako, lakini habari kubwa ni kupana usiku leo ni kuhusiana na kombe la ligi kuu ya Tanzania, ambapo tunaona leo Simba Sport Club, yani mnyama Simba, ataenda kukutana na Azam Sport Club, matajiri wa jiji la Dar es Salaam, katika uwanja wa Benjamin Mkapa ifikapo saa 1 kamili jioni. Je, mechi ya leo itakuwaje kwa pande zote mbili, kwa upande wa Simba Sport Club na upande wa Azam Sport Club? Je, mechi itakuwaje? Kiukweli mechi ya leo itakuwa ni ngumu, haitakuwa rahisi kabisa kwa pande zote mbili, lakini mechi leo itakuwa ni ngumu kweli kweli. Tunakumbuka mara ya mwisho katika mzunguko wa kwanza Azam Sport Club waliweza kukutana na mnyama Simba, yani Simba Sport Club, na hatimaye tukaona mechi Azam Sport wakawa wameimiliki vizuri, lakini tukaona Simba wakawa wanapoteana siku hiyo, na tukamuona Prince Dube alimchungulia Hashi Manula katika goli lake na kisha akampelekea moto na akaachia bonge la shuti ambalo liliweza kwenda kutikisa nyavu na kumwacha Hashi Manula akishangaa akiwa haamini anachokiona, lakini muda huo goli tayari lilikuwa lishaingia, ameshakwisha kuifunga Prince Dube na hatimaye kupelekea furaha kubwa, na mashabiki wa Azam Sport Club wakaanza kufurahia na kushangilia kwa ushindi walioupata, huku Simba Sport Club akawa amepoteza, na tukaona mchezo uliendelea kwa mgumu, yani siku hiyo Azam hakuweza kuruhusu goli hata moja, na tukaona siku hiyo ushindi ukaenda kwa upande wa Azam Sport Club katika upande wa matajiri wa jiji la Dar es Salaam, huku Simba Sport Club wao wakawa wamepoteza mchezo kabisa katika siku hiyo. Lakini leo mechi ya leo pia katika upande wa Azam Sport Club, japokuwa wataenda kukutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ila upande wa Azam Sport Club wataweza kuwapoteza wachezaji wawili, ambaye wa kwanza ni Malik Ndoye aliyepewa kadi nyekundu katika mchezo wa Dodoma Jiji. Huyu hatakuwepo katika mchezo wa leo katika upande wa Azam Sport Club. Lakini mwingine ni mchezaji anaitwa Kangwa katika upande wa Azam Sport Club, naye hatakuwepo kwa sababu alipewa kadi za njano tatu. Huyu hatakuwepo katika siku leo katika mchezo wa leo wa Azam Sport Club. Lakini kwa upande wa Simba wachezaji karibia wote watakuwepo, hakuna mchezaji mwenye shida hata mmoja. Karibia wachezaji wote katika mchezo wa leo watakuwepo. Je, leo itakuwaje? Ushindi utaenda kwa mnyama Simba, Simba Sport Club, au ushindi utaenda kwa Azam Sport Club? Mechi leo kikweli itakuwa ni ngumu, lakini kila upande unahitaji kupata pointi tatu. Simba anahitaji kupata pointi tatu na Azam pia anahitaji kupata pointi tatu. Mpaka leo ligi kuu ya Tanzania ambaye anaongoza kuwa na pointi nyingi ni Young African ambaye ana pointi 59, lakini pia Simba Sport Club yeye ana pointi 53. Tukija tena kwa upande wa tatu kabisa kuna Singida ambaye yeye ana pointi 44, lakini wa nne kabisa ni Azam ambaye ana pointi 43. Je, leo itakuwaje? Simba atashinda au Azam atashinda? Mechi kama nilivyosema itakuwa ni ngumu, lakini atakayekuwa makini ndiye atakayechukua pointi tatu. Lakini pia Simba Sport Club wametoka tu juzi hapo kupoteza kufungwa magoli matatu katika kombe la mabingwa wa Afrika, lakini najua leo Simba atakuwa na hasira kubwa, atakuwa yupo tayari kulipiza kisasi. Lakini pia Azam pia naye atataka kulipiza kisasi kwa sababu ametoka tu kukosa magoli, ametoka kufungwa na Dodoma Jiji. Leo kila mmoja anagombania pointi tatu. Lakini kusi tu, hii ni Sam Media Online TV, endelea kusubscribe, kulike na kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni muhimu sana kwetu. Na hii ni Sam Media Online TV.